Leo hii siku ya Jumamosi ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 Agosti mwaka 2024, bosi wa record label ya WCB Diamond Platnumz ameandika ujumbe wake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia upande wa Insta story akiuelekeza kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Na ujumbe huu Diamond ameuandika baada ya klabu yake ya Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa marudiano kati ya Yanga pamoja na Vital'O, mchezo ambao ulipigwa pale Chamazi siku hii ya leo. Na kitu kizuri ni kwamba katika mchezo marudiano ambao Yanga amekutana na Vital'O, Yanga wameibuka na ushindi mnono kabisa wa magoli 6-0. Na baada ya Yanga kupata ushindi huu mnono kabisa, unafanya pia kuweza kusonga kwenye hatua inayofuata katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kwa sasa itakuwa Yanga wana jumla ya magoli 10. Katika mchezo wa kwanza dhidi ya Vital'O walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4. Na kwenye mchezo wa marudiano ambao umepigwa hii leo ni kwamba Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6. Kwa hiyo jumla ya magoli ambao wameweza kuyavuna kwenye michezo hii miwili kati ya mchezo wa kwanza na mchezo wa marudiano, kwa hiyo jumla itakuwa ni magoli 10 ambao wameweza kuyavuna kwenye michezo miwili. Sasa wakati ambao klabu ya Young Africa ikiendelea kufanya vizuri na kusonga kwenye hatua za mbele katika michuano ya klabu bingwa, Diamond Platnumz Biggie ameonyesha hisia zake za wazi na kufurahishwa jinsi ambavyo klabu yake ya Yanga ikiendelea kufanya vizuri na kupata matokeo muhimu pale ambapo inaposhuka dimbani na kuzisaka pointi tatu muhimu. Na kuna ujumbe ambao Diamond amekuja kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, na hapa nitakusomea kwa kile ambacho Diamond amekuja kukiandika kupitia kwenye upande wa Insta story. Diamond Platnumz kwenye chapisho ambalo amekuja kuliweka kwenye upande wa Insta story alianza kwa kuandika, nikisema Yanga raha naonekana nimenunuliwa, o mara sijui mpira, naonewa sana kwenye mambo ya soka. Huo ni ujumbe mfupi tu ambao Diamond amekuja kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akionyesha hisia zake za wazi jinsi ambavyo anafurahishwa na klabu yake ya Yanga, na akionyesha hisia zake za wazi jinsi ambavyo anaiona klabu yake ya Yanga ikiendelea kufanya vizuri na kusonga mbele. Lakini hapa kuna majibu pia ambayo amekuja kuwajibu wale baadhi ya watu ambao walikuwa wakimtuhumu kwa muda mrefu kwamba Diamond Platnumz hajui masuala soka, lakini wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz alienda katika klabu ya Yanga ni kwa sababu alinunuliwa. Tunafahamu kwamba Diamond alikuwa mwanzoni katika klabu ya Simba kama shabiki na baadaye tukaona kwamba anahamia katika klabu ya Yanga, na maneno mengi sana aliibuka hapo kati kipindi ambacho Diamond Platnumz anahama kutoka kwenye klabu ya Simba na kuhamia kwenye klabu ya Yanga. Lakini kitu kizuri ni kwamba Diamond hilo amekuja kuliongelea mwenyewe kupitia kwenye hii posti ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akisema kwamba kuna watu wanamtuhumu tu kwamba hajui soka au yupo Yanga kwa sababu amenunuliwa. Ni vitu ambavyo amevikanusha kwa tafsiri halisi na kwa mujibu wa hii posti ambayo ameweza kuiweka hapa. Lakini pia niendelee kukukumbusha wewe mwanafamilia wa Mshindo TV, kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, tunakusihi uweze kufanya hivyo kwa ajili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili uwe mwanzo kupata taarifa zetu kila siku.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.